Wakati mwingine uwe na wewe unajiongeza. Wakati mwingine unaona kabisa unakaa kwa watu ambao bado ni vijana, niongee kiutu uzima, ni vijana bado, bado wako na assignment ya kufanya. Lakini nyingi nikisema hivi mmeshafika mbele, mwe mnanisikiliza mimi. Hayo mambo ya kutangulia mbele kabla sija nani, nimesema tu hao bado ni vijana, wako na assignment, sio hii unayowaza. Wengine wanasoma chuo wanapewa assignment wanatakiwa kufanya. Sasa watafanyia wapi assignment na wewe uko hapo hapo? Shiongeze. Wamekata tu pazia, wewe unalala hapo, wao wako hapo. Hivi kweli kuna uhuru hapo kweli? Jamani, mambo mengine mnanichukia tu, lakini naokoa familia za watu. Wako watu, unaanzaje kumwambia brother in law aliyekuja kukaa hapo, umeoa dada yake na yeye amekuja kukaa? Maana ukimfukuza yeye ni kama unafukuza dada yake. Kwa unabaki tu, oh, brother in law, nyumbani saizi watakuwa wanalima. Hasa ya wanalima. Oh, kwa hiyo na wewe una mashamba kidogo kule? Yapo. Yapo. Oh. Unaogopa kumwambia nenda sasa kalime. Sasa utaanzaje? Ndio maana bishop ameniita nije nimsemee mengine ambayo hawezi kusema. Unajua kuna vitu vingine bishop hawezi kusema kwa status yake, anatakiwa kuwa selective wa maneno. Haya mengine haya aniachie mimi ambaye mfuniko wa hekima umetoweka, ili nikusaidie. Naomba tusimame. Si unataka kujua kwa nini watu wamekuchoka? Ndio maana lazima nikwambie yote. Na naomba usikose semina hii. Hii semina itakufungua kwenye vitu vingi sana. Unajua watu wakati mwingine wanadili na mambo makubwa ya kiroho, lakini mambo yanayowasumbua watu ni haya madogo madogo haya. Madogo madogo haya. Ndio mimi nashughulika nayo. Hayo mengine makubwa niwachia kina bishop. Ndio washughulike na upenyo, upenyo wa kiuchumi, upenyo si wa nini, mizimu kama iko, si vitu gani, mashetani ya nyanya zako, kama kuna mandoto, hayo makubwa makubwa nimewachia kina bishop. Mimi nashughulika na tudogo tudogo ambato watu tumewachosha. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu nisaidie.